Angalia nilipokaa na akalibinya hapo hapo. Sasa wewe kututoboa wenzio unafikiri raha? Umeona? Yaani nikigeuka hivi unalia kaka.
Kwa amevaa miwani kumbe unaweza kusoma.
Mm?
Namwambia amevaa miwani.
Ah, kusoma ni hicho. Hiki si hiki cha kupimia.
Yaani dokta, nilifanya hivi unajua.
Mm.
Nilikaa nyumbani muda wote niliokuwa
Muda?
Muda wote niliokuwa natumia. Yaani kama ni kutoka saa 4.
Tumia dawa.
Kazini kwenda saa ngapi?
Yaani niliomba shift ya Nilikuwa naomba shift ya mchana.
Saa 4 usiku.
Kwa hiyo nikitoka saa 4 nimebeba dawa ya saa 9. Kwa hiyo saa 12 nikitoka naenda kupika uji wa saa 2. Na kunywa saa 2 ile, ila sasa ukicheza, yaani ukiwa ukizidiwa na kazi huwezi kula. Sababu ni ile unataka kula unakuta wakati wa dawa umefika, wakati wa hiki, ila sasa hiyo njaa yaani unasikia kama ufagio wa chuma unatembea huku.
Alafu unajua umepungua.
Yaani nimepungua, nimefurahi sana.
Umepungua. Wewe mwenyewe Daktari, si unaona alipokuja hapa alikuwa amena minyama nyingine haina hata kazi.
Yaani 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 dokta, ukiamka saa 12 kunywa maji.
Kwa kweli. Yaani alikuwa na minyama.
Hata leo nimeamka nimekunywa maji. Unakunywa maji, saa 1 unakunywa chai, saa 2 unakunywa uji, saa 3 unakunywa dawa. Sasa ile saa 3 ukishakunywa dawa ile ukimaliza nusu saa hapo, utafikiri kuna ufagio unapita hivi. Pona. Ukila ukimaliza, yani hapo, yani sasa zile movement za kukojoa.
Chooni.
Kuna dada mmoja hivi nilimwagizia, alitoka Mbeya akaja kuchukua dawa za pressure na sukari.
Wewe kwanza kitu gani umenufaika nacho kwa muda uliotumia?
Kwa huu muda uliotumia.
Yaani kwa muda dokta, kwanza kwenye mambo ya system ya kwenye uterus nilikuwa napata heavy bleeding, zimekata. Napata za kawaida kabisa. Nilikuwa na maumivu makali sana ya tumbo, imeisha. Pili, kuna hali fulani hivi nilikuwa naisikia kwenye moyo kama yani nilikuwa nalalamika ni siwezi kutembea. Nikitembea kidogo nasikia kuhema vibaya mno. Hamna. Alafu nilikuwa nikilala nasikia kama kuna mlipuko fulani hivi kwenye mpaka nishacheki ECG na echo. Hiyo kitu nimecheki hakuna. Hata mimi mwenyewe. Alafu nimekuwa ni mwepesi, yani si, yani kuna vitu ambavyo nilikuwa nashindwa kuvifanya sasa hivi naweza kuvifanya. Nilikuwa na maumivu fulani hivi yalikuwa ni ya mgongo mpaka kwenye kiuno. Saa ingine nilikuwa siwezi kukaa, yani nikikaa nataka nipate balance kwenye kiti kutokana pia na kazi zetu. Lakini sasa hivi kwisha. Hiyo niseme ukweli. Halafu kwenye uterus pia walipima wakasema kwamba na fibroid vingi vingi vidogo vidogo vingi vingi vilikuwa vimejitokeza. Nimecheki vimedisappear. Vimebaki vitatu ambavyo ndo kidogo vilikuwa viko, lakini na venyewe sasa hivi viko vidogo.
Umecheki?
Ni vitu yani nataka nikwambie yani
Kuna nafuu fulani na
yani kuna nafuu sio fulani. Kuna nafuu kubwa ambayo nimeiona ya vitu vingi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa na, yani kuna saa nyingine naweza nikakaa nikasikia kichwa kama vile kinapasuka. Nashika najifanya, lakini hamna. Kuna muda miguu pia, hii miguu ilikuwa inajaa, inavimba kabisa.
Inavimba.
Sijaona kabisa hicho kitu kweli, sijaona, yaani vitu vingi mno. Ndio maana nikakwambia dada, hizi dawa hata kama ni kwa ajili ya hiyo na nini na nini, inasaidia, vinasaidia vitu vingi sana.
Ni hapa sasa.
Sio hizo, ziko tatu. Yule dada ambaye nilimwagizia Presha yake alikaa siku hizi, dokta alikunywa dawa siku hizi, akaniambia mdogo wangu, nitakutafuta nikupe tu zawadi yako.
Huyu wa leo.
Presha ikashuka na ni sukari ile ikakaa stable. Kwa hiyo mpaka dakika nadhani na yeye atakuwa amemaliza wiki hii.
Okay.
Atakuwa amemaliza wiki hii. Yaani kuna vitu vingi vingi ambavyo kweli vinasaidia. Haisaidii shida moja.
Vinatoka na hii dawa.
Haisaidii shida moja kabisa. Inasaidia vitu vingi dada sana.
Ugonjwa ulikuwa na miaka mingapi kwako? Ungekikosha hichi, ungeomba maji ukakosha hichi kikombe.
Ni kama si nitaingia mami kuanzia mami 2007, 2007, tuseme hata 2008, 2007, 2008. 2007, 2007, 2007 ndo nakumbuka wakati baba mdogo alikuwa bado yuko kazini hapo Muhimbili. Kaenda naye hospitali, manake mimi na yeye ndio tumefuatana.
Ah, yani wewe ndio Alafu yeye.
Mimi alafu yeye. Kwa hiyo huwa si yani huwa napenda, unajua toka tukiwa wadogo tumekuwa wamoja na yule mwingine tuliokuja naye kuwa watatu. Kwa hiyo huwa tunapenda yani zile criminal case tuwe nazo sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi baada ya kumuona naumwa sana vile, mimi sikuenda kazini siku, nikawa nimekaa naye hospitali, nilivyoona ile hali inaendelea, nikamwambia daktari yule, hebu naomba upitie vipimo vyote vyote, nataka upitie. Wewe ni nani? Akaniuliza kama ulivyoniuliza. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mdogo wangu. Si vibaya nikukupa majibu yako. Nikamwambia si vibaya, nenda kamuulize pia, atakwambia tu kweli, kwa sababu mimi napaswa nijue ukweli. Nikijua ukweli utanisaidia.
Okay.
Nikijua ukweli mimi utanisaidia, na kwa sababu mimi ndio mwenyewe.